Inawaonyesha maofisa wa usalama wa polisi wakimshikilia muuzaji nguli wa madawa ya kulevya aliyetafutwa kwa muda mrefu nchini Colombia. Jina lake ni Dairo Antonio Usuga, lakini maarufu sana kama Otoniel, na hii ni baada ya kumkamata. Otoniel mwenye umri wa miaka 50 alikamatwa wakati wa operation katika eneo la mashambani huko Colombia, maeneo ambayo yanapatikana katika mkoa wa Antioquia, huku akituhumiwa kwa kupeleka shehena kadhaa za cocaine nchini Marekani. Taarifa kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya usalama zinaeleza kwamba Otoniel pia anatuhumiwa kwa kuua maofisa wa polisi, lakini pia ana tuhuma za kuajiri watoto wadogo na kisha kuwanyanyasa kingono. Mkuu wa polisi nchini Colombia, Jorge Vargas, katika kikao na waandishi wa habari amenukuliwa akisema kwamba walifanya operesheni ya angani kwa kutumia satellite kwa ushirikiano wa Marekani na Uingereza. Wanajeshi 500 na ndege 22 aina ya helikopta zilitumiwa katika manispaa ya Necoclí kufanya operesheni hiyo iliyopelekea kifo cha mwanajeshi mmoja. Kwa maofisa wa usalama nchini Colombia, huu wanauita ni ushindi, yani hatua ya kukamata kwa bwana huyu kwao wanaona kwamba ni ushindi mkubwa, kwani jeshi limesumbuka sana kumtafuta muuzaji huyu nguli wa dawa za kulevya. Usuga na kaka yake ambaye alifariki mwaka 2012 kufuatia uvamizi uliotokea mwaka huo, walianza kama wapiganaji wa kundi la Popular Liberation Army mwaka 2012 na mwaka 2017 sura ya Otoniel ilionekana kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu baada ya kuchapisha video wakati wa ziara ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis nchini humo, akitaka kundi lake likubaliwe kusalimisha silaha kama sehemu ya mpango wa amani. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Na Cafe Amimza imesajiliwa katika nchi 39 mpaka sasa hivi na inaendelea kusajiliwa kote duniani, na ni kiwanda kilichoanza mwaka 1994. Tuna aina 13 ya bidhaa za Cafe Amimza ambazo zimezalishwa kutokana na kahawa halisi ya Tanzania. Hakuna chochote kilichotolewa nje kikawekwa mle ndani, bali ni kahawa halisi ya Tanzania inayolimwa na mkulima wa Kitanzania. Kahawa ya Amimza ni kahawa ambayo ina ubora wa hali ya juu. Ni kama ulivyoona hapa awali kwamba sisi kiwanda chetu kimepewa cheti cha ISO 22000 2018. Mimi naitwa Amir Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Amir Hamza Tanzania Limited. Sisi ni wazalishaji wa zao la kahawa, tunatayarisha kahawa mumunyifu ambayo tunauza ulimwenguni kote kwenye nchi mbalimbali. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane mwezi wa 12 katika viwanja vya maonyesho vya Kilwa Road pale Sabasaba kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa za Tanzania.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.